Nasikitika kutangaza ya kwamba kwa sasa tatizo la uzazi kwa wanawake, kwa wanaume linazidi kukua kwa kasi, hasa maeneo ya mjini. Nalia na mabinti wanaotumia njia za uzazi wa mpango ya pandikizi, zile sindano, Sofia na P2. Nalia nao sana, kwani madhara wanayoyapata ni makubwa kuliko wanavyofikiria. Mabinti wengi sasa wa mijini wako na dalili za menopause, dalili za wale kina mama ambao wana miaka 50 kwa sababu ya kufika ukomo wa hedhi kutokana na umri. Sasa mabinti wengi sasa kutokana na matumizi holela ya mara kwa mara ya hizi njia za uzazi wa mpango wamekuwa na miili au mifumo ya miili ambayo inafanana na kina mama wenye miaka 50. Binti ana miaka 20 lakini anapata au anasumbuliwa na mambo ya mama mwenye miaka 50. Na hiyo ni kutokana tu na matumizi ya hizi njia ya uzazi wa mpango zenye vichocheo, ulaji wa chipsi, kuku wa kisasa, mavyakula hovyo hovyo huko mjini. Ndio maana mabinti wengi sasa wana hali kama hiyo. Na mabinti wanapokuwa na hali kama hiyo sasa tarajia mimba inakuwa mtihani kuipata. Ukipata mimba itakuwa inaharibika kirahisi, kunenepa kusiko na maelezo, hamu ya mapenzi kupungua, uke kuwa mkavu, uke kutoa majimaji, uke kutoa harufu, vivimbe vivimbe ukeni, hasira hasira ambazo hazieleweki, maumivu ya mwili mzima, kichwa kuuma, ndevu kuota, na mambo kibao sana. Kwa hiyo ndugu zangu mabinti, badilikeni, acheni kabisa kutumia hivyo vitu kwa maslahi mapana ya afya yako na ili uweze kuendeleza uzazi wako.